Innama ya'muru masajida Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Na wausieni na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu maana yake kujirekebisha kutoka katika maisha sio na kuelekea katika maisha ndiyo anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo bora, na ndiyo maana Qur'ani ikasajili maneno ambayo yalipaswa kuandikwa kwa wino wa dhahabu, ya kwamba yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mtu huyo atamjalia faraja na ufumbuzi katika kila aina ya mazonge yatakayomkabili. Lakini si kama haitoshi, atamruzuku kupitia nyanja asizozitaraji. Aya 18 iliyokuwa katika surati Tauba, Allah atoa mwongozo ya kwamba kwa hakika si vingine wanaoamirisha, wanaosimamia, wanaotunza, wanaojenga, wanaoendesha misikiti ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala ni watu wafuatao. Kwanza, muamini Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Lakini pili, anayakini kuna siku ya mwisho, yote ninayoyatenda, ninayoyasema, nitajalipwa siku ya kiyama mbele ya Allah. Si kama haitoshi, sifa ya tatu, wakadumisha sala tano. Sifa ya nne, kama wana uwezo wakatoa zaka. Na sifa ya tano, maisha yao ikawa hakuna wanayemwogopa mbele yao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika watu wenye mifumo hiyo, watu wenye sifa hiyo, wataja kuwa miongoni mwa wale waliookoka, waliokuwa katika njia ya sawa, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, unazinduliwa rasmi msikiti leo na unafunguliwa rasmi leo kwa ibada ya sala ya Ijumaa. Dhima yetu msikiti huu ujae, aabudiwe Allah, isiwe kituo cha majungu, kisiwe kituo cha fitna, kiwe kituo cha kuabudiwa Allah, lakini pia kiwe kituo cha kupanga maendeleo ya Waislamu na kujenga umoja wao, ushirikiano wao katika maisha yao. Tuvitumie vituo hivi kwa malengo yenye maslahi na Waislamu pia na nchi yetu. Tusivitumie vituo hivi kwa maslahi mengine. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atajatuuliza. Hivi basi, imamu, mwenyekiti, katibu, kamati, wasaliji, ninyi mmetajwa ndiyo mnaoamirisha, mnaosimamia, mnaoendesha, mnaotazama, mnaojenga nyumba za Allah. Hakikisheni munasimamia kila idara. Usafi ndiyo sifa yetu Waislamu, umardadi ndiyo sifa yetu Waislamu. Msikiti huu uendelee kuwa mzuri ndani yake na nje yake. Tukienda maeneo ya haja, basi haja isirudi ndani, usafi huo umetawala, kwani twahara kule ndiko inakoanzia. Na tukirudi ndani usafi huo umetawala, lakini na sisi wenyewe nyoyo zetu zitawaliwe na usafi. Allah atuongoze na atuweke katika mstari huo. Qur'ani imesajili maneno mazuri kabisa kwa kusema, yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mtu huyo atamfanyia wepesi wepesi katika harakati zake. Maana yake ni kwamba ukitaka mambo yako yaende vizuri, ukitaka mambo yako yaende kwa wepesi, shika anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani hayo ndiyo uchamungu, na uchamungu Mwenyezi Mungu kauleta kwetu ikiwa ndiyo suluhu ya maisha yetu. Nyoyo zetu ili zikae sawasawa, tiba ni uchamungu. Jamii zetu zikae sawasawa, tiba ni uchamungu. Njaa iondoke, tiba ni uchamungu. Hata demokrasia iende vizuri, tiba ni uchamungu. Lakini kinyume chake ni mabalaa. Hivi basi tumche Mwenyezi Mungu, ndugu zangu katika imani, ili maisha yetu yawe bora duniani na akhera yetu.
Aya 6, aya ya 6 katika surati At-Tahrim. Allah subhanahu wa ta'ala anawaita watu maalumu kwa ajili ya jambo maalumu, kwa kuwatahadharisha kwa jambo maalum. Allah sema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tumekabidhiwa msikiti, umejengwa msikiti, nani anakuja kuswali? Ni sisi na familia zetu. Kuswali sisi tu pasina familia zetu haijatosha, hili ni dhima. Familia zetu zinatakiwa zihusike katika ibada, na ndiyo maana Allah katika aya hii asema, enyi wale ambao walio maalumu, ambao ni waumini, enyi mulio wakuwa waumini, jikingeni ninyi wenyewe, jilindeni ninyi wenyewe, lakini sio nyie tu, na familia zenu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kiwashio chake, chocheo lake moto huo ni watu wasiokwenda katika taratibu wanazozitaka Allah, lakini pia na mawe. Mbaya zaidi, walinzi wa huko sio watu, kuna malaika wakali kweli kweli, wagumu kweli kweli kwa wale waasi. Hivyo basi tuhakikishe tunatekeleza ibada sisi, lakini pia wanatekeleza ibada watoto wetu, vizazi vyetu, familia zetu. Msikiti huu ni mdogo sana, eneo hili ni kubwa sana. Usipojaa huu dhima hili tunalo sisi. Na mbaya zaidi kwenye Ijumaa, huu si uradi, hii ni ibada. Ijumaa, Ijumaa, Allah Allah, Ijumaa, sala zote watu wajae, lakini Ijumaa ni zaidi. Dhima litakuwa kwa wajenzi waliotoa fikra ya Ijumaa, na wao wataingia katika kesi hii mbele ya Mwenyezi Mungu. Narudia, dhima itakuwa kwa wajenzi waliotoa fikra paswaliwe Ijumaa na wakazi wanaokaa. Kwa nini hapaswaliwe Ijumaa? Kwa nini watu hawajai Ijumaa? Qu anfusakum wa ahlikum nara. Lakini mwisho ni wapongeze waliojenga kwa kutoa vyao muda wao msikiti huu. Na wapongeza kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man bana lillahi masjidan walau kamafhasi tairin, au riwaya nyingine walau kamafhasi qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Yeyote aliyejenga msikiti kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, msikiti ule hata kama ulikuwa ni mdogo, mfano wa kiota cha ndege, kijumba cha ndege, lakini alijenga kwa sababu ya Allah, Mwenyezi Mungu anamjengea eneo maalum la kwenda kuburudika kule peponi. Allah awalipe malipo mema wao pamoja na sisi. Ala wasallu ala habibillahi Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haithu qala maulakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن أول من استحق من بعد الخلافة بالتحقيق، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وارض اللهم عن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين، وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا قهرته، ولا سحرا إلا بطلته، ولا ساحرا إلا أهلكته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أولى وأهم وأجل وأتم وأكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.